Kwa mujibu wa kifungu nambari 23 kifungu kidogo cha pili ya sheria hiyo, zabuni kutoka kwa mtu, kampuni au chombo ambacho hakijasajiliwa haifai na haitazingatiwa na taasisi ya manunuzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukaguzi wangu umebaini jumla ya taasisi 21 nimezibaini kuhusika na upotevu mkubwa wa fedha za umma yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 866 75,308.07 zinazotokana na maafisa mas'ul kushindwa kusimamia ukatwaji wa kodi ya zuio na kodi la ongezeko la thamani kwa wazabuni na watoa huduma mbalimbali waliofanya biashara na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokana na wazabuni hao kutokusajiliwa kisheria. Mheshimiwa Rais, taasisi zilizobainika ni Tume ya Utangazaji, Tume ya Uchaguzi, Tume ya Ukimwi, JKU, Chuo cha Mafunzo, KMKM, KVZ, Afisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka, Mahakama Kuu Pemba, Maabara ya Jamii PHL Pemba, Bodi ya Mikopo Pemba, Wizara ya Ardhi Maendeleo ya Makazi Pemba, Kamisheni ya Ardhi Pemba, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Wakala wa Majengo Pemba, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Pemba, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Taasisi ya Viwango, Baraza la Mji Chake Chake, Baraza la Mji Mkoani, Halmashauri Wilaya ya Micheweni pamoja na Chuo cha Uongozi wa Umma yani IPA. Dosari ya pili, kutokuonyeshwa kwa taarifa za fedha katika hesabu jumuishi zenye thamani ya shilingi bilioni 3.036 pamoja na dola za Kimarekani 387,308. Kwa mwaka wa fedha 2021, jumla ya taasisi 8 hazikuweza kuonyesha taarifa za mapato na matumizi yenye thamani ya shilingi bilioni 3.036 pamoja na dola za Kimarekani 387,308 katika hesabu walizozifunga na kuziwasilisha kwa ajili ya ukaguzi, jambo ambalo limepelekea taarifa ya hesabu zao kutokuonyesha sura sahihi na halisi. Taasisi hizo: Tume ya Kukabiliana na Maafa, kikosi cha JKU, KMKM, Wakala wa Usajili Matukio ya Jamii, ZFDA, Wakala wa Majengo, Baraza la Manispaa Magharibi A pamoja na ZIPA. Dosari ya tatu, kutokurejeshwa kwa fedha zilizobainika katika matumizi, kutokurejeshwa kwa fedha zilizobakia katika matumizi ya mwisho wa mwaka 2021 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.084. Kwa mujibu wa kifungu nambari 52 kifungu kidogo cha pili cha sheria nambari 12 ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2016 kinaeleza kwamba bakaa ya matumizi ambayo hayakutumika hadi mwisho wa mwaka wa fedha husika, fedha zote zilipaswa kuingizwa katika mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukaguzi wangu umeibaini jumla ya taasisi 4 hazikurejesha bakaa ya fedha ya matumizi yenye jumla ya shilingi bilioni 1.084 kwa lengo la kupangiwa matumizi mapya ya serikali. Badala yake taasisi hizo walitumia fedha hizo kwa kujumuisha na bajeti mpya iliyokuwa haikuidhinishwa na Baraza la Wawakilishi wala haikupata approval ya PMG, Paymaster General. Taasisi hizo: Tume ya Kukabiliana na Maafa, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Pemba, Wizara ya Kilimo pamoja na Bodi ya Uhaulishaji wa Ardhi. Dosari ya tano, uwepo wa viashiria vya upotevu wa fedha unaotokana na kukosekana kwa hati za malipo pamoja na vielelezo vinavyothibitisha uhalali wa malipo hayo. Jumla ya fedha iliyopotea ni shilingi bilioni 4.911. Mheshimiwa Rais, taasisi hizi, moja katika msingi wa kufanya matumizi lazima kuwepo na hati ya malipo kwa maana ya vocha, lakini lazima kuwepo na vielelezo ambavyo vitasapoti hayo matumizi yanayofanyika. Unakwenda kwenye taasisi, matumizi yamefanyika, vocha ya malipo haipo, lakini vile vile vielelezo vilivyofanya matumizi hayo havipo, lakini ukienda kwenye system, taasisi hiyo imetumia fedha. Jumla ya fedha iliyotumika iliyopotea ni bilioni 4 milioni 911 laki 348 elfu 355.57. Taasisi zilizobainika na upotevu mkubwa wa fedha: Jeshi la Kujenga Uchumi, Kikosi cha Kuzuia Magendo KMKM, Wizara ya Afya, Baraza la Manispaa Mjini, Baraza la Mji Chake Chake, Baraza la Mji Mkoani, Baraza la Mji Wete, Halmashauri Wilaya ya Micheweni, Baraza la Mji Wilaya ya Kaskazini A, Baraza la Mji Kaskazini B, Baraza la Mji Wilaya ya Kati Unguja, pamoja na Baraza la Manispaa ya Magharibi B. Mheshimiwa Rais, nazitaja taasisi hizi, lengo na madhumuni wahusika wapo hapa. Kikao kama hichi tulikuwa tunafanya mawaziri watupu na makatibu wakuu. Mawaziri wakaniambia, Dokta, bakora unazotupiga wanatupiga sisi, kwa nini wahusika hawaji kwenye kikao? Mimi niishukuru serikali kwa maamuzi ya kuona sasa wahusika wote wameletwa kwenye kikao, na pia niwashukuru pia mawaziri kwa kuniambia kwamba dokta, tunapendelea hawa watendaji wetu wawepo ili haya unayoyazungumza wayajue, kwa sababu sisi mawaziri tunapokwenda kusema kule kwa watendaji wetu, watendaji wanatuona sisi wabaya na wanatuona sisi kwamba kama tunawabania yale mambo yao, lakini utendaji ni lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo mimi nazitamka hizi taasisi, Mheshimiwa, naomba uliridhie hili kwa sababu ya kilio cha mawaziri kutaka kuona sasa watendaji waliokuwepo zikitajwa taasisi zao, basi waone kwamba hili jambo tunalifikisha kwa muhusika. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa heshima na taadhima, naomba niendelee kidogo baada ya utangulizi huo mdogo, kwa sababu waziri wa fedha alikuwa ananiangalia sana na anaona kwamba hili silitaji, na yeye ndo wa mwanzo alikuwa analeta hicho kilio. Sasa naona sasa itakuwa kilio chake kimefika sehemu husika. Mheshimiwa Rais, dosari nyingine iliyobainika ni kukosekana kwa uhalisia wa matumizi ya fedha yenye thamani ya shilingi milioni 506,551,018. Kwa mwaka wa fedha 2021 nimebaini Jeshi la Kujenga Uchumi limeingiziwa jumla ya shilingi bilioni 2.871 kutoka mfuko mkuu wa hazina. Ukaguzi wangu umebaini kati ya fedha zilizoingizwa jumla ya shilingi bilioni 2.364 zilitumika kumlipa mzabuni Sabaha Store. Dosari iliyobainika, tofauti iliyobainika hapo ya shilingi bilioni 506,551,018 hazijulikani wapi zilipokwenda. Kilichoingizwa ni bilioni 2.87, kilichotumika kumlipa mzabuni ni bilioni 2.36. Difference ya hii fedha iko wapi? Hakuna taarifa yoyote na fedha hiyo haijulikani. Wao wanajua ilipo, lakini mimi nimekwenda kwenye ukaguzi sikuiona, na wala hakuna vielelezo vyovyote vya matumizi ya fedha hiyo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hoja ya saba ni ukiukwaji wa taratibu za manunuzi na kupelekea upotevu wa fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 11.213. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini jumla ya taasisi 8 zimefanya manunuzi ya huduma au bidhaa mbalimbali zenye thamani ya shilingi 11 bilioni milioni 213,817,855. Dosari iliyobainika katika ukaguzi ni kutokutangazwa kwa zabuni pamoja na kutokupatikana kwa makubaliano ya mikataba ya utoaji wa huduma, ambapo kufanya hivyo ni kwenda kinyume na kifungu nambari 65 cha sheria nambari 11 ya ununuzi na uondoshwaji wa mali za umma ya mwaka 2016. Dosari hiyo zimebainika Jeshi la Kujenga Uchumi, Wakala wa Ulinzi JKU, Kikosi cha Kuzuia Magendo KMKM, Kikosi cha Zimamoto, Wakala wa Mkemia Mkuu, Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi, Wizara Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, pamoja na Wakala wa Majengo. Mheshimiwa Rais, dosari ya 8 ni ukiukwaji wa taratibu za kiutumishi kwa wapiganaji wa vikosi vya SMZ. Kwa mujibu wa kifungu nambari 89 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu cha kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2014 kinatoa maelekezo kwa mtumishi yoyote atakayepewa uhamisho kutoka Unguja kwenda Pemba, Tanzania bara au kinyume chake, atapaswa kulipa posho la usumbufu litakalokuwa sawa na posho la siku 7 pamoja na usafiri wa ndani wa kufidia usumbufu atakaopata katika utekelezaji wa amri ya kuhama. Aidha, kwa mujibu wa kifungu nambari 60 mabano G cha kanuni ya idara maalum ya mwaka 2008 kinaeleza posho la usumbufu ambalo litafungamana na uhamisho wa kutoka Unguja kwenda Pemba, mhusika atapaswa kulipwa 25% ya mshahara wake. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini jumla ya wapiganaji 128 wa vikosi vya SMZ waliopata uhamisho wa kikazi kutoka Pemba kwenda Unguja, kutoka Unguja kwenda Pemba hawalipwi stahiki za uhamisho huo kwa mujibu wa vigezo na taratibu vifungu nilivyo vinakili hapo juu. Dosari hiyo imebainika kwa vikosi vyote vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kinacholipwa wakuu wa vikosi wapo hapa na nalisema mbele yako Mheshimiwa, mtumishi anapata uhamisho kwenda Pemba, anafikiriwa tu 100,000 inamtosha, anapewa, anakwenda. Sawa, taratibu zimevunjwa, sheria haikufuatwa, kanuni ya idara maalumu pia haikufuatwa. Lakini tutizame, wapiganaji ni tofauti na raia, tofauti. Utakavyowatreat wapiganaji unavyotaka wewe, iko siku wanaweza kasababisha majanga. Lakini tukiwapa haki zao vile inavyotakiwa, wao ndo watatulinda. Sasa hili ni dosari, na naamini wenyewe wapo, na mheshimiwa, na kuwasilishia hili, tuone utaratibu. Wapiganaji hawa hawana pa kwenda kusemea. Kwa mujibu wa taratibu za kijeshi, samina wa atana, tunakwenda mbele. Lakini tukipata nafasi ya kulisema hili, tuone sasa maboresho yanafanyika. Mheshimiwa Rais, dosari ya 9 ni kukosekana kwa idhini ya matumizi ya stakabadhi ya kukusanyia mapato yenye thamani ya shilingi bilioni 1.719. Ukaguzi wangu umebaini uwepo wa makusanyo ya mapato yenye thamani ya shilingi bilioni 1.719 yaliyowasilishwa na wakala wa ulinzi JKU yanayotokana na utoaji wa huduma za ulinzi. Dosari iliyobainika na ukaguzi ni kukosekana kwa idhini kutoka kwa mlipaji mkuu wa serikali ya kuthibitisha uhalali wa matumizi ya stakabadhi zinazotumika yanazotumika kukusanyia mapato zisizoidhinishwa na kukubalika na serikali. Kutumia stakabadhi ambazo hazikuthibitishwa na serikali inapelekea kuikosesha serikali mapato yatokanayo na uuzwaji wa stakabadhi hizo. Aidha, kunaweza kukapelekea kukosekana kwa udhibiti mzuri wa kuyatambua makusanyo halisi ya mapato ya serikali wakati wa utayarishwaji wa hesabu jumuishi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hili ndiyo doa ambalo lililopelekea kwa mwaka huu hesabu jumuishi kupata hati isiyoridhisha. Mapato yapo mengi, wakuu mapato hawayawasilishi, serikali haijui ina mapato kiasi gani katika taasisi zetu, na mapato mengi yamekuwa yanaibiwa na yanapotea katika njia kama hizo. Kwa hii ni dosari. Dosari ya 10 ni kukosekana kwa idhini ya matumizi ya shilingi milioni 299,965,434. Kwa mujibu wa kifungu nambari 32 kifungu kidogo cha pili cha sheria nambari 12 ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2019, taasisi za umma zinatakiwa kupanga makadirio ya mapato na matumizi na kupata uthibitisho wa matumizi ya mapato hayo kutoka katika vikao vya bodi au kuidhinishwa na mlipaji mkuu wa serikali. Dosari iliyobainika katika ukaguzi ni kutokuwepo kwa bodi inayosimamia shughuli za wakala wa ulinzi, jambo ambalo limepelekea kujitokeza kwa matumizi ya ziada kinyume na makadirio ya bajeti ya shilingi milioni 299,965,434 ambayo hayakuidhinishwa na mlipaji mkuu wa serikali na wala bodi ya taasisi hiyo haikuyaidhinisha.